Ningetaka ya kwanza kukumbusha wananchi wa Kenya tuendelee kuunga serikali mkono through our president Ruto, kwa sababu mikakati ambayo anaye, we must be patient. Kuna mambo ya mikakati mingi amepanga ambaye mimi nilikuwa kama mzee, I can tell you in Kenya we have future. Future itakuja mzuri, na ninaomba watu tufanye bidii. The president cannot change this country kama sisi wenyewe hatuwezi shikana pamoja na kumuunga mikono. Tushikane mikono, tumuunge mipangilio yake. Na niombe sana watu wa kutoka najiita civil society, wengine ni watu wa makanisa, ningeomba sana sisi wote tuko nchi ya Kenya tufanye amani tukua pamoja, because nasikia watu kama civil society wanasema hii nchi ni kama iko na wasiwasi. Hakuna wasiwasi, iko tuko sawa. Civil society wale wanarukaruka na kusema ati innocent, jina innocent people are being killed. Kwani hamuna macho muone destruction ile inafanywa, ile vitu yote inabomolewa? Nyinyi hamuoni hiyo hata kidogo? Yaani that one it's not in your sight kuona. You must be free, fair for all sides. Sasa mkisema ati watu innocent, what do you mean by innocent? Nani anabomoa hizo nyumba? Nani anabomoa reli? Nani anabomoa barabara? Are those not offenses? Nyinyi mko kuchunga watu kwa njia gani? If you cannot tell people the truth. Demonstration si kuiba vitu ya watu. Tumeona demonstration imekuwa ni shida kubwa ya kubomoa vitu ya watu, looting. Hata hii mambo unasema ya kuuawa watu wenyewe, kama wakidefend hawa wenyewe kwa sababu ya mali kuharibiwa, it will bring chaos in this country. Nimeona Raila Odinga amesimamisha mambo ya demonstration kwa sababu amelia rais, vitu ya watu inaharibika zaidi. Hiyo sio demonstration ya kawaida. Lakini mimi namkosoa, ninaona sasa anaanza ati kuchangisha pesa ya ile watu walikufa. Those are just also politics. How do they die? You caused the death of those people. Wewe mwenyewe. If you not call for demonstration, those people could not have died. It happened another time na ukafanyisha mchango na haikufikia wale watu waliathiriwa. So is this a system ufanye namna hiyo ili uweze kupata pesa? Because I don't understand why you can cause death. Urudi wewe utengeneze huyo utachangia watu. Kuwachangia watu hata wakipata pesa fulani na maisha ya watu ambayo walipotea, it is two different things. It cannot be paid. You cannot pay the life of somebody when he is dead. Ningeomba tuwe na amani, tufanye nchi yetu irudi pamoja, na nishukuru watu wetu wa Rift Valley wameweka peace. Tuko na mahindi ya kutosha, maharagwe tumetoa kwa shamba. Wakati hao wana demonstrate, sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa shamba, na mtapata mahindi na mtapata hiyo vitu vingine. Excuses ya Raila Odinga leo ni hii, kesho ni hii, kesho kutwa ni hii. Leo ile yako naye sasa anataka kuongoza kutafuta sympathy ya watu wameuawa. Na uawa na nani? You are the cause of this death. Na ikifika mambo imekuwa moto, unakuwa mgonjwa homa, unajifungia kwa nyumba. Hauleti watoto yako hapo. Mpe rais wetu nafasi. Yeye sio rais ya Kenya Kwanza. Yeye ni rais wa nchi hii ya Kenya. Hiyo ni basi ile alitumia. Lakini ukiona vile ameweza kusambaza makazi kwa kabila zote za Kenya, hana ukabila. I can assure and I can tell you that. Hata mkijaribu kujishikilia kitu gani, mpangilio ile yako naye na mikakati ni mzuri. Na mimi nashukuru. Na ningetaka kusema Uhuru, former president, endelea kuhubiri amani. Tokea uhubiri amani. Hata wewe hakuna mtu yuko na shida na wewe, lakini ulikuwa former president for 10 years given by Kenyans.
Tunakuomba ukuwe ukiongoza mambo ya peace. Maneno yako iandamane na peace, lakini sio vita na chuki. Wachana na Raila Odinga. Na siku moja nilikwambia atakupaka mafi utanuka, na yeye anajuaga pahali ya kujiosha haraka sana. Na hiyo ndio kazi ya Raila Odinga. Na nilifanya tweet yangu na nikalia sana ikisema Raila Odinga wachana na mtoto wetu. Ni kwa sababu nilijua atakuharibu, na nikaomba na nikalia wakati ulituita washenzi. Be repeating my clips, you'll be seeing many things which I've been saying. Nchi hii ni yetu sisi wote, tuwe na amani. Nchi hii ikiharibika, the person yule atapoteza zaidi ni wewe Uhuru Muigai Kenyatta. And it is just like a minute, like Rwanda. It can come just like that. And it can bring problem. Media, tusaidieni kuhubiri amani. Mkitaka kujiunga na demonstration na mambo mengine ni sawa, lakini tuhubiri amani. Amani is the priority. Hata hizo media, hata Twitter, hata sisi wote, matajiri, maskini, tukiharibu hii nchi tutaingia shida sisi wote. And I hope Kenyans wameona we can use other method ya mambo ya kuangazia mambo yale kuna shida, lakini tusishike fungua sawa, mara ni hii, mara ni kule iliibiwa, mara ni hii, mara ni hii, mara watu wamekufa tena, sasa ni mwanzo mambo ingine. Tutaendelea mpaka siku gani kujenga nchi yetu ya Kenya? We can build this country when we are together, all of us, na tuheshimiane na tumalize ukabila. It is a shame kwa mtu kama Kalonzo Musyoka, and I don't know ni nini inasumbua kwa kichwa yake. Yeye ni mkabila namba moja. Iko siku aliattack Mkikuyu kwa sababu alikuwa ana interview yeye. Sasa juzi amesema, and I hope there are people who can go in the court. Na watu wanahitaji kuweka amani nchi pia waangalie. Kalonzo Musyoka anatokea anasema hata ile Subaru ilikuwa inakimbia wakati kulikuwa na demonstration, hata ilikuwa naua watu, ilikuwa na kabila moja. That's a very bad statement. That is incitement in high level. Na watu wa human rights ikiwa wazungumza hiyo, watu wa commission ya peace sijasikia akizungumza hiyo. Ni nini ingine mnasema mna gadget ya kushika watu wakiongea? This one is in the media, been seen by everybody. Hata hiyo gari ilikuwa na kabila moja. Where were you? Ndio ujue ilikuwa na kabila moja. Were you in that car? So uangalie mtu kwa mbali utajua kabila yake. Hiyo ni incitement ya hali ya juu sana wewe Kalonzo Musyoka unafanya. Incitement of this country. Umekuwa vice president, umekuwa wakili. What are you trying to incite Kenyans? Kenya ikiungua hata wewe utakuwa ndani, kila mtu atakuwa ndani, hata mimi nitakuwa ndani. Tuweke amani, mtu ajitafutie kwa haki yake. Mimi naona Hustler Fund imeenda sasa almost 30 million ile watu wanafikia hiyo pesa. Na hiyo sisikii watu wakizungumza uzuri ama mambo hayo, inasaidia vijana, inasaidia mama mboga, na wale wanafanya demonstration wengine wameomba hiyo pesa. Na hiyo pesa rais wetu ameifungua every tribe in this country, every Kenyans in this country, every foreigner mtu kuna simu anakopa hiyo pesa. Those good things cannot be mentioned. Kuandikisha walimu milioni 30,000 na wengine wanaandikishwa saa hii, kuandikisha askari kwa forest, mambo hii yote inakuwa created, hakuna mtu anaizungumzia, and that's the creation of youth. Wanapata hiyo kazi. Rais wetu, don't be frustrated by anybody. You had a dream and you have a dream. Elekesha dream yako, inataka kuharibiwa na watu kwa sababu wanaona ukienda namna hii miaka 5 nchi ya Kenya itapinduka na watakosa nafasi ya kuongea. That's why wanajaribu kuletea mambo ya propaganda. Be focused. Nirudie, na nimesema kwa nini yangu mara mingi sana. Rais uliapa kwa mambo matatu. Kaya nikikurudia hiyo maneno. Kuchunga constitutions yetu, yaani katiba ile ya kutulinda sisi wote. Ya pili, mali yetu. Ya tatu, security. I want to say we also have to support the police. Na nimesema polisi wakigoma siku moja ndio mtajua kazi ya polisi ni nini.
Huwezi kuwa unaenda kuwa insulted, unapigwa na mawe, unapigwa na nini, wanachoma manyumba, wanaloot maduka na wanakupiga na mawe that you don't defend yourself. Na nashukuru kwa sababu rais aligundua through intelligence yake wote kuna watu walikuwa na mabunduki ya kupea watu kufanya hiyo kazi. Ninaomba watu wajue hawa watu wako na mabunduki, wako na grenade, wako na tear gas. Mimi naomba serikali mfuatilie kwa makini, msaidie nchi yetu ya Kenya na muokoe nchi hii, kwa sababu hawa watu wako na and they can do any propaganda. Hakuna haiwezi kufanya, hata tear gas kutupa kwa mashule, kutupa kwa watoto, they can do anything. We know them, their history. So tuweke amani ili watu wetu mpaka wale wako nje waache huzuni. International watu wako na huzuni, wanafikiri nchi hii imeingia moto. But I want to tell you, the president is the control. Our policemen, they are in control. Raia wale wamejua kudefend vitu zao, they are in control. And that's why we are saying this should be the end of demonstration. It should be the end of demonstration. Na nini ningeuliza, let's not deal with the outsider, let's deal with the people who are involved on this. Kwa sababu watu wa Azimio propaganda wako namba moja. Niona senator wa Kakamega ile mambo anaongea. Let me tell you, nobody ako na more information. Uliona ukiongea kwa Citizen, sijui kwa NTV. Hiyo just watch watu wakiongea, just full of propaganda. Hakuna mtu anaongea mambo ya amani. Hakuna mtu anaongea kuweka nchi yetu kwa kurudisha economy. Hakuna. Na wewe ni mtu mzima na unazungumza mambo unajua ukweli is not true. Lakini unataka kuendesha na upewe nafasi kwa media, kwa nini uongee mambo ya uongo? Uongo haitamaliza shida zetu. Propaganda haitamaliza shida zetu za Kenya. Ile kukumbusha Raila Odinga ajue watu walichaguliwa kulingana na katiba. From MCA to the governor to the president walichaguliwa kulingana na utaratibu wa katiba. Mkijaribu tutoke nje ya constitution tukazungumzie nje, it will bring us a lot of problem. Mimi nauliza wachungaji, niona akitoa ma statement Catholic, makanisa mengine atoa statement, niona watu wengine wakitoa mapastors Kisumu wakitoa statement, na mimi nashangaa hii statement wanatoa wakiwa Kisumu, ukisikia vile wanaongea, wanaongea mambo ya pande moja, hata wana defend president, former president. You are defending in which way? Nobody has interest ya kuumiza former president ama watoto yake. No, but the truth must be said. Kama nyinyi wachungaji na mnaweka kala na hiyo vitu mingi mingi na mnarudi kuzungumza mambo ya uongo, misleading Kenyans. Biblia imesema ule atamislead mtu kujua Mwenyezi Mungu atawekwa chuma kwa shingo. That is the Bible. Don't talk about the things which you don't know. Wengine nasikia kama wale walitoa Catholic. I respect the Catholic highly. Lakini nasikia wakisema wanataka Uhuru na Ruto wakae chini wazungumze. Mnataka wazungumze nini? Si mlitengeneza mambo ya kuzungumza mazungumzo kutoka pande ya Kenya Kwanza na Azimio. Hawa wakagomea. Come with the agenda, mnataka nini izungumziwe? Kama nyinyi mabishop wa Catholic mnataka nchi hii igawanywe mara mbili, then just come and say the agenda we have, it is this. So people can understand, because me I don't understand. Na kama kuna kitu ya kufanya hata wakae chini wazungumze wakiwa pamoja, then come with the agenda. Ruto mambo ya shida ya nchi hii hajakataa kuzungumzia, lakini nimerudia na nimerudia tena, yeye ndio anasimamia katiba yetu katika Kenya, ile kiapo alikula. Watu ya Catholic tunajua mkichagua bishop, the system ile mnatumia, tunajua mkitumia kila kitu yote mnatumia katiba yenu. Mkichagua pope tunajua utaratibu, na mkichagua pope, mkitupa kura, Ikimalizika, mnapasuaga hizo zote kura ambayo mlikuwa mmepiga kura hizo zote, ili isijulikane ni nani alimpigia na nani hakumpigia, ili kanisa ikae ikiwa pamoja. That's what you do. Sasa hii mnazungumza mambo ya saba. Ni saba gani mnataka ifunguliwe? Mshaona mkifungua white smoke ikitoka wakati mnachagua pope, mshasikia watu wakisema mrudie? Rudieni mkitoa white smoke. Hamujasikia mtu akisema irudiwe. Mnavumilia hiyo, wale walishindwa kuchagua pope na wale walipigia pope, mnakaa kwa amani nyinyi yote. Na kura zenu mnachoma isijulikane ati kuna mtu alipigia pope na kuna yule hakumpigia. Sijui kama mnakuwaga na saba baada ya hiyo. I don't think there is a saba. Nyinyi mabishop. Na mjue every church iko na constitution yake, katiba ya kanisa. Wewe ukiwa ni wa Catholic, ukioa wewe unatoka Catholic. PCEA wako taratibu yao na itakuwa mtaratara kwa Kikuyu. Any other church iko naye. Sisi tuna constitution. What we are saying, kama mnazungumzia mambo ya kuweka amani, first mweke amani mkielekesha kwa constitution ya Kenya ile rais aliapa naye. Na unajua kumwagiwa mafuta, Mungu anakuaga na hiyo uongozi. Msijaribu kumislead people based in the constitution na mseme vile mnataka kwa hiyo katiba. Mambo yote yanasumbua pande ile, hiyo hamuna haja naye. Hata watu wanakuwa demonstration wanauawa innocent. The word innocent. Yaani nyinyi hamna macho. Mnaona demonstration ile inafanywa kubomoa vitu ya watu. Na kumbe there was nothing demonstration, it's looting. Wamama wanalia, wanakaa hapo wakilia. They have nothing. Mpaka nguo ya watoto ya uniform, chakula, nini. There is a way makanisa mtaweza kusaidia ya kuweza kuzungumzia njia kama kuna shida ni gani, lakini si mara unasema ni hii mambo ni kwa sababu ya hakuna chakula, sijui mara hakuna hii. It is in the whole world and I've been saying that. Sitaki kukaa nikirudia mafuta Britain, Australia inatoka nini, Tanzania inatoka nini, Uganda inatoka nini. Let's be ourselves, let's not incite people. This country we can only build when we are together. Keep peace ili tuweze kuendelea mbele kwa hii mambo ile iko mbele yetu ya economy na ya kila kitu. Msiweke pressure rais wetu ambaye ile mambo mnalete lazima iwe na utaratibu na yeye anafuata hiyo utaratibu. Mimi naomba wana Kenya, watu wa makanisa, ile watu wanakuwa wakiincite watu, hata wanatetea watu, haki za watu, you are inciting instead of putting people together. Mimi naomba watu tujifikirie mara ya pili. Kama hujaokoka, muokoke mara ya pili. Tulinde hii nchi yetu ya Kenya na tuvumilie. Na mimi nasema God bless Kenya, God bless the president and the leadership, viongozi ambao walichaguliwa. Kwa sababu alichagua yeye. Ukiona MP ambaye anafanya vibaya, angalia kioo, utajiona ndani, kwa sababu hakujichagua, ni nyinyi mlichagua. Ukiona gavana mbaya, angalia kioo huko ndani. Ukiangalia rais unafikiria ni mbaya, jiangalie kwa kioo, kwa sababu alichaguliwa na nyinyi na alichagua kwa haki kulingana na demokrasia. All the time angalia kioo ujione. Ukijiona, you respect all those people. Ili tuweze kufanya kazi pamoja. God bless Kenya. God give us peace. And we are praying this knowing Mungu atatusaidia kwa sababu anatusikia na anatupenda. Let's not waste time. Tuende kazini na tufanye kazi kwa bidii. Mungu atubariki sisi wote wana Kenya na atuweke pamoja. Thank you.